Moyo wangu daima huwa unaumia kila niwaonapo wa Palestina, hasa upande wa Gaza, namna wanavyokufa, namna wanavyouliwa, namna wanavyopoteza maisha pasina kujali umri, hasa hasa watoto, kwa sababu vita vinapotokea wahanga waga zaidi ni watoto, wamama, lakini na watu wengine na raia wasiokuwa na hatia. Moyo wangu mimi siku zote huwaga unaumia sana sana kila nionapo mauaji yanapokuwa yanatokea, yaani inanisumbua. Sasa siku zote hapa huwaga ninaongea kuwa ukiangalia kama taifa la Marekani pamoja na washirika wao kama vile Uingereza, lakini na nchi za Ulaya, ni watu ambao hawajali kuhusiana na maisha ya watu wengine. Wao wanajali kuhusiana na ya kwao tu, lakini maisha ya mtu mwingine imeendaje, imekuwaje, imeenda vipi, they don't care at all. Hawajali kuhusiana na chochote. Ninaongea hivi kwa sababu katibu wa Umoja wa Mataifa, katibu wa UN Antonio Guterres ametumia article number 9, nafikiri ni number 9 kama niko sawa, lakini kama nimekosea basi mtanirekebisha. Lakini ni article number 9 ambayo ni makatibu wachache sana waliowahi kuwa makatibu wa UN wamewahi kutumia hiyo article number 9 kwa ajili, tena wanasema ni article hatari sana, kwa sababu kwenye hiyo article kama katibu mkuu akiitumia inabidi basi lile baraza la Umoja wa Mataifa au baraza hilo la UN waitwe, na wakishaitwa waweke kikao, na hii ameitisha ili kusitisha mauaji yanayoendelea Gaza. Lakini pale kwenye kile kikao wajumbe kutokea Marekani na wajumbe kutokea Uingereza kwanza walikuwa wanachati kwenye kikao. Kwenye hicho kikao hicho ambacho Antonio Guterres ameitisha kwa ajili ya kusitisha, yani kwa sababu ametoa wito kuwa Israeli aache kuua watu kule nini huko upande wa Gaza. Lakini Marekani na Uingereza wao wamekataa, wamesema Israeli aendelee kuwapelekea moto Hamasi. Na wakati huo huo tena huyu kiongozi Abbas Mahamud na yeye hatujamuelewa sana, hatumuelewi sana, kwa sababu wamesema wanaondoa udhibiti wa kundi la Hamas pale kwenye serikali ya Gaza, hapo Gaza hapo ndicho walichokiongea. Kwa hiyo Marekani pamoja na Uingereza wao wamekataa, wamesema yani wao kura yao ni kuwa Israeli aendelee kupiga, Israeli aendelee na operesheni yake ambayo wanaendelea nayo, na mpaka sasa tunavyoongea unaambiwa ni raia 15,000 zaidi wamekufa pale Gaza, lakini hawa wanajeshi au mgambo wa Hamas wamekufa watu zaidi ya 6,000 mpaka hivi tunavyoongea hivi, yani ni zaidi ya 20,000 na kuelekea 22,000. Sasa yale mauaji yanatisha na kutisha kwenyewe. Ndio maana Antonio Guterres akaamua yeye kwenye kiti chake na mamlaka yake kama katibu wa UN atumie article number 9 kwa ajili ya kusitisha mapigano au kwa ajili ya kusitisha vita vinavyoendelea hasa pale Gaza pale ambapo Israeli ameingia. Na juzi hapa tuliona, na hizo picha hatuwezi kuziweka hapa, mtatusamehe sana, lakini ukitaka hizi picha vizuri naomba uingie Al Jazeera. Al Jazeera utaziona vizuri kwenye peji zao Al Jazeera, maana wao huwa wanaweka tu, hawaogopi. Lakini hapa sisi kwa sababu Al Jazeera by the way ni shirika kubwa, kwa hiyo kuna mikataba ambayo pia wanakuwa wamewekeana na hawa watu na hivyo kwamba tutatoa habari hivi na hivi, kwa wao hiyo ni special case. Lakini sisi kwa hizi chaneli zetu huku ukiweka hivyo, kwa sababu unajua tayari hawa wameshawaharamisha hawa Hamas kuwa ni kundi la kinyang'au. Kwa hiyo ukiweka picha zao unaona wanaziondoa, na unaona hata walituletea shida kule IBM channel tulipokuwa tunaweka picha za Wagner, hawa vijana wa nini wa Prigozhin hao waliofanya operation pale Bakhmut, au wao wa Ukraine waita Artemovsk. Waliofanya ile operation ikawa ni nyepesi mno, kwa sababu ushindi wa Bakhmut aliyesababisha alikuwa ni Yevgeny Prigozhin na vijana wake hawa wacheza muziki.
Hawa the musicians, wanamuziki hawa, Wanyalukusa hawa, hawa wanaocheza muziki. Kwa hiyo sasa kwa sababu wameshughulikiwa sawa sawa pale Ukraine hawa manyang'au, na hivi vyombo ni vya kwao hivi, hata hii mitandao hii YouTube, iwe ma Facebook, iwe ma Instagram, iwe nini, kasoro Telegram. Telegram ni ya nini? Ni ya Urusi, ya Warusi ile. Lakini hii mitandao mingine hasa kama YouTube ambayo ndio imekuwa platform maarufu zaidi mpaka kwa mtu wa chini, kwa sababu ziko platform nyingi, lakini hivyo. Lakini sasa wewe ukitaka picha zao hawa watu naoongelea, nenda pale Al Jazeera au andika pale kwenye mtandao aljazeera.com, basi utaziona hizo picha zao. Lakini walikuwa wamewateka mpaka waandishi wa habari hawa jeshi la Israeli kule Gaza, wamewateka mpaka waandishi wa habari, wamewateka na wazee, alafu wamewavua nguo, wamebaki na vichupi tu, wamebaki na viboksa tu. Sasa unakaa unajiuliza, hivi mateka ni sheria gani inayosema mtu ukimteka mtu umdhalilishe, alafu wanawapiga picha, sijui ndio wazipeleke wapi sasa? Yaani sielewi. Ndio maana watu wengine wakawa sema hawa jamaa kwa sababu hawa Israeli kwa sababu ni mashoga, labda pengine walitaka kuwafanyia mambo mabaya hawa watu. Kwa sababu ni kundi kubwa tu, ni kundi kubwa. Wewe nenda Al Jazeera utaziona hizi picha. Ni kundi kubwa tu, yani watu wengi, watu zaidi ya 100 wamewateka, alafu wamewavua nguo zote, wamechuchumaa. Kuna waandishi wa habari humo ndani, kuna watu tu wa kawaida, raia wa kawaida, alafu wamewavua nguo, wamebaki na boxer tu. Sasa unakaa unajiuliza, udhalilishaji wa namna hii ni wa vipi? Unakaa unajiuliza, je, hawa Gaza wao huko, hawa Hamas wamewahi kumteka, wamewateka Wayahudi na kuwadhalilisha, kuwavua nguo na kuwapiga picha waanze kuzitupa kwenye mitandao? Unaona, hapana. Kwa hiyo hiki kitu ndicho ambacho kimemsukuma katibu mkuu wa UN Antonio Guterres kutumia article number 9 ambayo ni hatari kwake hata pia yeye mwenyewe, kutumia article number 9 ili wapige kura ya, yani ili kuitisha mkutano wa dharura au kikao cha dharura kwa ajili ya kujadiliana mustakabali wa vita vinavyoendelea hasa pale ukingo wa Gaza. Lakini ndugu zenu Waingereza wamekataa, ndugu zenu wa Marekani wamekataa, na wao wamesema Israeli aendelee kupeleka moto. Na ukumbuke hapa juzi hapa Marekani ina Waislamu kama zaidi ya milioni 3, milioni 3 na lakini na Waarabu pia. Kwa hiyo sasa unajua wale Waisraeli wakiwa wanawapiga Hamas, Hamas wale ni Waislamu. Kwa hiyo na kwenye Uislamu, dini hii ya Kiislamu, dini yetu ya Kiislamu ni kuwa Muislamu yeyote wewe ni ndugu yako. Kwa hiyo automatic wale pale Hamas wale wanakuwa ni ndugu wa nani? Ni ndugu wa Waislamu. Na ndio maana tunaona Waislamu kule Marekani wakasema kuwa hivi vita kama kule vitaendelea, manake Biden atapoteza kura mwaka 2024, mwaka ujao hapa baadaye. Ndio tukaona sasa Biden, yani ujue hata serikali ya Marekani, serikali kabisa, achana na hawa wahuni hawa wameingia kwenye nini, kwenye kikao hiki cha Umoja wa Mataifa cha UN, alafu na wao wameenda kupiga kura eti hapana, Israeli aendelee kupiga, kwa sababu mifumo yote ya Marekani inamtegemea Myahudi. Kwa hiyo wakisema kuwa Myahudi aache kupiga vita, manake kule kwao kutakuwa na shida. Alafu kumbuke mfadhili mkubwa wa kampeni zote za Marekani, vyama vyote viwili, Democratic pamoja na Republican, mfadhili mkubwa ni Myahudi. Lakini sisi hatukatai, wacha afadhili. Ila sasa mauaji yanayoendelea pale yanatuumiza. Mimi kama mimi naumia. Mimi ni Mwafrika huku ninaumia wanachokipitia, kwa sababu Afrika tumekuwa tukikipitia hicho hicho. Kawaulize ndugu zetu pale Afrika Kusini ambayo wamekuwa wakiyapitia, wamenyang'anywa ardhi na makaburu, alafu bado wanaendelea kuuawa. Ndio maana inaniuma mimi kama Mwafrika, kwa sababu kile ambacho wamekuwa wakitufanyia huko Afrika ndicho kinachofanyika pale Gaza. Na ukisema yule ni Myahudi, sio Myahudi tu peke yake, no. Ni Myahudi kwa kusaidiwa na Marekani, ni Myahudi kwa kusaidiwa na Umoja wa Ulaya. Kwa hawa ndio manyang'au wenyewe hao tunaowaongelea. Alafu kuna mtu mwingine anasema waacha wapigwe tu. Sasa swali naomba nikuulize. Mama anayekufa pale, mfano angekuwa ni mama yako mzazi, ungesema acha apigwe? Mtoto anayekufa pale, mfano angekuwa ni mtoto wako, ungesema acha apigwe? Kijana anayekufa pale, mfano angekuwa ni kaka yako au mdogo wako, ungesema acha Israeli aendelee kupiga? Kwa mfano Msichana anayekufa pale angekuwa ni dada yako, ungesema acha Israeli aendelee kupiga? Mshukuru Mungu umezaliwa nchi ambayo wewe hakuna vita na bado unaweza hata ukatoa hata maoni yako waendelee kupiga. Lakini hiyo ni roho mbaya sana, kwa sababu hii dunia tunaamini Mungu ametuumba sisi sote ili tuweze kuwa nini? Tuweze kuwa kitu kimoja, ili tuweze kuwa na amani, tuweze kuishi maisha ya wale wa Palestina pale Gaza hayana thamani mbele ya nini? Mbele ya taifa la Israeli. Maisha ya yani ukiangalia unaona maisha ya mbwa yana thamani zaidi kuliko maisha ya Wapalestina pale kwa mataifa kama Ulaya, haya mataifa kama Uingereza, mataifa kama Marekani na Israeli yenyewe. Ndio maana wale unaona wanapambana, ndio maana unaona wanapambana. Sasa huyu Abbas Mahamudu naye ameshirikiana na watu wa magharibi kuwa eti wataondoa Hamas isiwe ndio chama kinachoongoza, ndio kundi linalotawala pale Gaza. Ni mambo ya ajabu kweli kweli, ni vitu vya ajabu mno, ni mambo ya ajabu sana sana. Moyo wangu mimi unaumia kwa sababu ya kuona mauaji yanayoendelea pale. Mimi ninaomba na siku zote huwa nawaombea ndugu zetu wale, kuwe na amani hiyo Mashariki ya Kati, kuwe na upendo, waweze kupendana, kusiwe na vita, kwa sababu wale ni watu wanakufa, wale ni watu wanapotea, wale ni watu ambao wana familia zao, ni watu walikuwa na maono yao, ni watu walikuwa na plani zao. Ndio maana nikakwambia mshukuru Mungu umejikuta umezaliwa Afrika. Mshukuru Mungu umejikuta umezaliwa sijui uko nchi gani huko. Na ndio maana una support tu, acha waendelee kuuawa, acha waendelee kufa. Swali nauliza, mama mzee anayekufa pale angekuwa ni mama yako mzazi, ungesema hivyo acha aendelee kufa, acha waendelee kufa? Badala tutafute amani kama hivi ambavyo Antonio Guterres ametaka watafute amani kwa kutumia article number 9, hata kama ni hatari kwake, lakini ameamua potelea pote, wacha tutafute amani ili kuwe na amani pale nini hapo Gaza hapo. Lakini Marekani amekataa na Mwingereza amekataa. Ndio manyang'au tunaowaambiaga hawa, hawajali kuhusiana na maisha ya mtu mwingine, wanajiangalia wao tu. Vurugu zote hawa ndio waanzilishi hawa. Vurugu zote unazozijua duniani, Marekani akishirikiana na Mwingereza ndio waanzilishi. Utaniambia nini kuhusiana na Gaddafi? Marekani na Mwingereza. Kuhusiana na Saddam Hussein, Marekani na Uingereza. Nenda huko Syria ni Marekani na Uingereza. Ndio hawa hawataki kuwe na amani duniani. Ninakushukuru ndugu yangu, lakini endelea kuwaombea. Waombee Wayahudi, waombee wa Palestina. Kuwe na amani, kusiwe na vita. Ndicho nachokiongea mimi. Endelea kuwaombea. Usikae tu na ile akili kusema, unajua lile ni taifa la Mungu. Sasa taifa la Mungu jamani, na mauaji yote yanayoendelea, Mungu huyu anasema usiue, lakini mbona hawa wanaua sana? Mungu huyu anasema usizini, mbona ni mashoga hawa Wayahudi? Kuna mtu mmoja nilikuwa namwambia anashangaa kweli, anasema hapo utakuwa unanidanganya. Sikudanganyi, ingia mwenyewe kwenye mtandao na mpaka baraza la mawaziri, na huko baraza la mawaziri pale nini hapo Israeli ndani kuna mashoga, lakini nenda huko upande wa nini wa Gaza huko hakuna shoga, ukuti shoga kule, watu wako imara, wamekakamaa kweli kweli. Sasa kuna vitu vingine ni vya kuendelea kufikiria tu na kushukuru mwanaukoo wa Mwafrika. Asante. Tuendelee kuwaombea ndugu zetu ili kuwe na amani, kusiwe na vita, kwa sababu vita ni vibaya na vita visikie kwa jirani. Usiombe vije mlangoni kwako, ndio utaona uchungu wa vita.